Mtaani kwetu, mtaani kizaza, mtaani kwetu kila
Jamila, shoga yangu, nimekuita na nashukuru kwa kuitikia wito wangu, na unajua nikiwa na kitu siwezi kukivumilia, lazima nikushirikishe. Jamila, ni kuhusu Kamuzu. Nilienda kutaka msaada kwa Kamuzu na akanipatia msaada, lakini sasa amekuwa king'ang'anizi, ananiambia hamna dawa inarudiwa, inafanyika mara moja, anataka dawa kama dozi kutwa mara tatu.
Hapo kiukweli shoga yangu unaniacha njia panda. Kwa sababu unaniambia umeenda kwa Kamuzu kuhitaji msaada. Cha kwanza sijui umeenda kufuata msaada gani. Na hiyo dozi kutwa mara tatu. Dozi gani hiyo?
Jamila, wewe sio mtoto mdogo, unajua kabisa situation inayopitia kwangu. Shida yangu mimi ni mimba, na mimi nahitaji kuwa mama kama wewe. Kwa hiyo nilivyomwona Kamuzu kwamba kila kitu cha mtaani yeye anakimudu, nikahisi na mimi ataweza kunipatia mtoto, ndipo nilipoenda. Na nilivyoenda kweli Kamuzu mimi nikafanya naye mara moja, lakini sasa amekuwa king'ang'anizi, yani nashindwa hata kuelewa, sijui nifanyeje.
Labda nikuulize swali shoga yangu. Ulivyoenda kuhitaji msaada kwa Kamuzu ili mradi upate mtoto, mimba amekupa au bado?
Bado mimi sioni chochote.
Kama bado basi rudia dozi endelee. Sasa hapo tena msumbufu tena kitu gani? Wewe ndio umetoka umeenda kumwomba msaada ili mradi akupatie kitu unachokitaka. Jambo lako halijafanikiwa. Sasa hapo tena msumbufu wa kitu gani shoga yangu?
Kwa hiyo Jamila, unataka kunishauri kwamba nirudi tena nika nini naye tena?
Nenda mpaka ufanikiwe kile kitu ambacho unachokihitaji, hapo ndio utanyoosha mikono juu. Sasa kama ukifanya hivyo eti umeenda mara moja na jambo ambalo kwa unalihitaji hujafanikiwa, yani sasa kama tu ulienda kwenye starehe zako basi.
Ndio maana nakupenda shoga yangu, na mambo yangu yote yanayokuwaga magumu nikiyaleta kwako yanakuwa mepesi. Lakini naomba niahidi kitu hiki, jambo hili liwe siri yako, usije ukamwambia mtu yoyote. Jamila, Jamila, wewe nakuamini.
Nadhani unanijua kama mambo yako yote waga unaniambiaga mimi, kwa nini hili pia silibebe? Nitalibeba kama la kwangu. Karudie dozi mwaya.
Sawa shoga yangu, ilikuwa inaninyima amani, lakini kwa vile shoga yangu umenishauri, basi haina shida.
Jamani, yaani mtu ukiwa na mimba bwana, mna kazi.
Kitu ambacho hujui shoga yangu, sio mimi ambaye napenda vitoweo, ni mtoto wangu ndo anapenda vitoweo.
Kwa hapo unakula mwenyewe unajisikia kabisa.
Nikupe?
Ako, sio vitu vyangu vimeshaachana.
Sasa shoga yangu, mimi hata sijakutia hayo. Kuna kitu mimi nataka unisaidie. Unajua mimi nimekaa nimewaza, nimeona namkosea sana Jaba. Kaja siku ile kwenye shughuli yangu, nimeongea maneno mabaya, maskini ya Mungu, nimemsema mtoto wa watu. Ukiangalia kuzaa kuto kuzaa ni mipango ya Mungu. Kwa mimi nimekaa nimewaza, nimeona haya maisha tunaishi mimi na yeye sio mazuri. Kwa hiyo sasa ninachotaka unisaidie mimi, nipeleke nikamwombe samahani ili mimi na yeye tuishi vizuri.
Kwa hiyo nataka kuniambia yani mimi nikupeleke kwa Jaba ili mradi ukamwombe msamaha. Yaani unajua sio rahisi rahisi mtu kutoka wewe kukupeleka kwa Jaba jinsi ulivyo wewe na Jaba.
Kwani shoga yangu hauniamini? Eh?
Sio kwamba sikuamini. Na kuamini, lakini yaani sio rahisi tu yani wewe kukupeleka kwa Jaba jinsi vile mulivyo wewe na Jaba.
Afu mtoto sio wangu peke yangu. Unajua yeye ndo mama mkubwa.
Naweza nikijifungua ataniletea beseni. Ndio nimefikiria hayo. Nipeleke bwana. Ah.
Twende tu.
Sasa hivi.
Twende.
Mama yako sipo.
Kwani kaja leo?
Mambo.
Oh, karibu.
Asante.
Niambie.
Vitu vimetalada hadi hatari.
Wewe.
Nakwambia nyanya chungu zimo, nyanya maji zimo, yani mpaka raha. Sasa nigaie nyanya za 200, niweke kitunguu, niweke na nyanya chungu.
Niambie. Itatosha shoga yangu, au bajeti za mbili?
Nazi shilingi ngapi? Nazi shilingi ngapi?
Ah, bebe yangu shilingi Eh.
Kweli?
Buku tu.
Mwanangu kwa leo. Buku na mimi nimekuja na hiyo hiyo.
Eh. Wewe naye baili wewe.
Kwa leo.
Yatakushinda kazi ya kupeleka hela kausha damu.
We!
Ndio.
Hatari. Yaani vitu vyako vizuri mpaka la.
Gari yenyewe ndogo. Hela chagua kwa bamia mwenyewe.
Nichague mimi tena?
Ndio.
Bwana.
Inakuogopesha nini sasa?
Ngapi?
Niambie umesema. Karibu.
Eti kama jamani. Gengeni. Wewe mbona unaniangalia hivyo? Unanitazama kama unanidai? Siangalia hivyo unanichefua. Unamchefua na mwanangu unamtia mkosi.
Masha, kwani mimi nimekukosea nini?
Na wewe vipi? Mbona unanitazama hivyo?
Vipi naona umekuja kishauri, umekuja gengeni au umekuja na mengine?
Yanakuhusu.
Basi nusu kwa nini wakati uko gengeni kwangu?
Shauri. Nikushauri tu. Afu nimekumbuka. Ndio maana wewe uzae. Unajua kwa nini uzae? Unachanganya sana wanaume na wanaume wengi. Kesho huyu, kesho huyu. Kizazi chenye kinakimbia.
Sawa, Jamila, wewe ni mtu ambaye ni rafiki yangu, leo unanifanyia vitu kama hivi.
Usimshirikishe Jamila. Na usimtaje kwenye mdomo wako mchafu. Ukitaka kuongea na sisi, nenda leba. Hapo ndo utakuwa umetimia. Kaujua ujana kike. Sio uko huko tu. Usiniangalie kwanza unanichepua. Hapo uwe unakula kwa uwe.
Wewe dada wewe. Mbona roho ngumu hivi?
Yana kuhusu nini wewe? Na bado tutakapokutana kazi ndio hiyo hiyo. Mwache mume wangu.
Nazi pia shilingi ngapi?
Ovyo. Ndio maana mweusi. Udongo nimesahau. Wewe mama kuna udongo.
Udongo wa nini?
Wewe na
Nendeni huko kuzaa huko meza wewe. Kwenda huko.
House music.
Vipi?
Fresh vipi?
Karibu.
Leo umefika huko kila nikiangalia sielewi, unazunguka huko afu unakuta kinyonge sana. Uchawi nini?
Hamna.
Hebu niambie. Uchawi nini bwana? Mpaka Unakaa kinyonge nyonge tu peke yako kwa nyumba.
Hamna Kamuzu, mambo yenyewe ni ya kawaida tu, ila tu yananitia mawazo ndio maana.
Unajua nini? Ni jambo lingekuwa la kawaida tu, ili fresh baridi ungemeza alafu ukafunga ikawa imeisha. Lakini ukiona mpaka jambo linakutia mawazo, basi ujue hilo sio jambo dogo ujue, na sio la kawaida. Unajua nini? Wewe nipangilie. Yaani kama jirani yako, kama mtoto wa mtaani amezingua, mimi najua nafanya nini? Nafanya nini? Watu wa kawaida kawaida tu hao wanaokaa mtaani, si najua naishi nao vipi, nimezaa nao vipi. Wewe niambie, wewe mwenyewe unanielewa niko vipi?
Hamna Kamuzu, jambo lenyewe la kawaida tu. Yule rafiki yangu si unamjua?
Yule mfupi yule.
Ah, kuna mambo mimi niliongea naye, nimemshirikisha kama rafiki yangu, kama ndugu yangu, lakini mwenzangu kayabeba, kayapeleka kwa mke mwenzangu. Juzi nimefika sokoni, tukakutana gengeni, kaniongelea maneno mabaya mabaya mabaya. Hasa kwa hali ya kibinadamu kiukweli ameniumiza. Ah, lakini usiwe na wasiwasi.
Sasa kwa hiyo katika mazingira ya kuongeaongea, kuropoka ropoka, wameongea chochote kuhusu mimi na wewe, ni kuhusu mazingira yetu?
Yote kamwambia.
Kweli. Unajua nini? Jua ni time moja watoto kuwachekea chekea afu ukawaacha namna hii, wanakuwa mieyusho. Afisi ameita habari za kike, masuala ya umbea. Sisi tuna mahakama yetu, msela siku zote anakuwa na mahakama yake, juu atuanda fee. Asichukulie poa, asichukulie kawaida. Shina mzuri. Yeye kazingua, kalianzisha, acha sisi tulimalize.
Hamna Kamuzu, achana naye.
Wewe tulia, mimi nikamuonyesha, nikamsomea kesi mahukumu baridi barafu.
Kamuzu, Kamuzu achana naye.
Sasa wewe tulia. Wewe tulia, nataka nikamfundishe maisha yanakuwa vipi.
Ona Kamuzu, ungeachana na hayo mambo. Ah, sitaki hata mambo yawe makubwa, lakini yule tena ndo jambo kishalibeba.
Vipi?
Poa.
Au sio? Sawa.
Vipi, mbona sikuelewi?
Subiri, utanielewa tu. Unaona matatizo gani?
Mbona sikuelewi unamaanisha nini? Maana umetoka huko ulipotoka, tumekutana hapo, unaanza kuniuliza vitu ambavyo havieleweki.
Wewe unajua vizuri maisha yangu. Mimi nakuuliza swali. Unajua vizuri maisha yangu?
Siyajui.
Unajua au si? Kama unajua kwa nini unayafuatilia maisha yangu? Unajua alafu unafuatilia.
Mimi nimekufuatilia wapi jamani?
Kwa mimi mwenda wazimu, mimi crazy. Eh?
Kwanza mimi najua muuni hawaji hivyo. Muuni ananyoosha moja kwa moja. Wewe muuni gani ambao unaupinda pinda? Kwa sikuelewi.
Ah. Wanifundisha jinsi ya kuishi au si? Wanifundisha itikeli. Yaani namna gani nitembee? Namna gani na miondoko au sio? Ah, sawa. Nimeipenda. Oa. Yule demu kakukosea nini?
Demu gani ambao unamzungumzia wewe?
Wewe Jaba kakukosea nini? Au maisha yangu mimi na Jaba wewe anakuhusu nini? Kama tumeanzisha mahusiano sisi, wewe na ukeleketa nini? Unamtaka mwanamke mwenzio umsage?
Hatujamfanya kitu. Kwani katika maelezo yake jinsi alivyokuelezea mimi umeona mimi nimemfanya nini?
Kuona kule gengeni.
Alikuwa anagombana na mke mwenzie, mimi sijaongea chochote, ninyamaza kimya.
Ndio naenda mtu mwenzie. Au sio? Kwani uchukuliaje sisi wewe? Uchukulia mambo eh? Nachukulia poa eh? Nakuuliza. Mimi ninapokuuliza nijibu. Nachukulia kawaida. Kawakosea nini?
Mimi sijui.
Ah. Unakimbia mimi nikuuliza nataka unijibu. Wewe sikiliza, usichukulie poa, usichukulie mambo, usichukulie poa. Hapo tuna mtu mmoja unavyotuona tumekaa vile kiasi sasa tumejuana mtaani hapa unachukulia kawaida. Wasonge na kizulu. Tunaloa kizulu, tunaloa kizulu muda wote takumaliza. Hivi yule mjinga kwamba yeye akae tu from nowhere agombane na watu barabarani bila sababu. Wewe chukuliaje? Eh? Unachukuliaje? Wewe. Chunga. Chunga. Utakuja kufanya kitu kibaya. Utakuja kufanya kitu kibaya nakwambia. Shamba. Unachukulia mambo, unachukulia ile fresh baridi barafu. Afu kamwambie na wewe shoga yako. Nina bana ndio itakumfika. Kubusu mimi nabisha. Nabisha nikubusu. Ndiyo mwanzo, ndiyo mwisho. Shamba. Nakuona tu. Potea. Potea.
Mama bwana, sisi tunashukuru kwa kuitikia wito wetu, lakini kubwa ambalo tumekuitia hapa ni kuhusiana na swala letu la kila siku. Unajua siku zote mwanaume hupenda sana kujivunia kuwa na mwanamke ambaye amekamilika. Unajua mama, kila mwanaume aliyekamilika basi hujivunia sana kuwa na mtoto.
Haswa.
Lakini tatizo ni huyu mke wangu. Mke wangu mimi hashiki ujauzito hata siku moja kuniambia kwamba mume wangu leo mimi nahisi kichefuchefu, nahisi kutapika, labda kaniletee embe, kaniletee sindimu, hakuna.
Kabisa. Mwanangu, sio wewe tu, hata mimi mama yako. Yaani ili swala silipendelee niseme labda. Nahitaji mimi nikija hapa nikute wajukuu. Nahitaji nikija hapa basi nimkute angalau hana mimba. Lakini yeye kila siku kija iko hivyo hivyo. Anazidi tu kuvimbiana, anazidi tu kunenepa kwa kula ugali humu ndani. Ugali usiokuwa na faida. Faida gani? Mwanangu, umeoa mke nipate wajukuu. Leo hakuna faida aina yote. Sasa nikwambie kitu mwanangu. Huyu mwanamke anaonekana ni mjanja mjanja. Na ujanja wake kilichomleta hapa ni nyumba. Hii nyumba hii. Huyu ndio kilichomleta, hakuna lingine. Huyu ndio anataka kutoelewa kwa sababu ya nyumba. Lakini mpango wa kukuzalia wewe huyu hana. Huyu ni mjanja sana.
Sasa hapo kuna kitu umeshaanza kunifumbua akili. Unajua kila siku akiamka, mume wangu nataka hela ya kijola, nataka hela ya kwenda shughulini, sijui kufanya nini. Kazi kucheza ngoma tu. Kuzaa hataki.
Anavimbiana tu hapa. Ona alivyonenepa. Kilikuja kama kijiti. Ona unavyonenepa kwa kula ugali wa bure. Ugali unaokula tunataka faida. Faida ni watoto.
Mume wangu na mama mkwe. Mama, sio kwamba mimi sitaki kuzaa. Hapana. Isipokuwa tu mimi sielewi sijui nina shida gani. Kama inawezekana mama, tunaomba utupeleke hospitali mimi na mwenzangu tukacheki nini shida.
Yaani wewe unataka kusema mwanangu mimi mbovu, mwanangu mimi anaumwa, si ndio? Tena koma, ishi hapo hapo. Mtoto wangu nimemzaa, nimemlea, amekuwa shababi, mwanamume wa maana. Na kama angekuwa na matatizo, basi hata yule mke mwenzio Asingekuwa na mimba.
Ewa.
Wewe kama narudia tena, wewe imekuleta hapa ni mali tu na tamaa zako. Huyu mwangalie vizuri. Itakuwa kaenda hospitalini kafunga kizazi. Alafu twende hospitalini mama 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 nini? Zana wewe uitwe mama. Sio wewe kuita mama wenzio tu. Pumbavu wewe.
Mimi ningeomba tu hicho kitu cha kwenda hospitali, sio kitu kingine.
Mimi niende hospitalini, siko tayari. Mimi nimekamilika kuwa mwanaume. Sawa? Tena nimekamilika kwa idara yoyote ile. Mimi mtu yote akiniona anajua huyu ni mwanaume amekamilika. Mimi nipeleke hospitalini wapi na wapi? Wewe ndo una matatizo, hutaki kuzaa. Kazi kulukaluka kwenye ngoma huko, kucheza cheza, kubinuka binuka huko, mwisho wa kizazi kinakimbia. Ningekuwa na tatizo, yule mwanamke asingekuwa na ujauzito sasa hivi. Lakini mwenzako bora, afadhali yule ana ujauzito.
Kabisa.
Sawa, ujauzito wake ni vurugu tu. Sigara, pombe, yeye sijui nini, vitu vya ajabu ajabu. Bora yule angalau kabeba mimba.
Lakini kabeba mimba. Sio wewe. Wewe naye alotangulia nani? Mpaka leo ya kusingiziwa hakuna. Ndio mlichonitia upuuzi huo. Mimi bora niondoke tu.
Lakini mama, tumekuita uje kutuweka sawa.
Naweka sulula nini? Mkiniita hapa niambiwe mkweo tayari tumpeleke hospitalini akazae. Unaniita kwenye upuuzi huu? Niongee nini mimi? Mjinga wewe. Bora niende kwa mka mwanangu yule mwenye mimba, nimpelekee viembe na vidizi vichanga. Pumbavu wewe.
Mama, nitakuja baadaye lakini sasa.
Haya mwanangu.
Wewe nawe uzae.
Lakini mume wangu wewe unanikosea. Yaani mimi nimemwita mama tuje atusikilize, lakini wewe tena unazidi kunini kunikandamiza mimi. Mimi najua kama unataka mtoto, ila sio kama hivyo sasa unavyonifanyia wewe. Umejisikiaje hapa mama alivyonisema kiasi kile?